Mambo vipi na kwaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hapa ni SnS, karibu tena kutazama interview nyingine. Leo napiga story na Mary. Huyu ni mwigizaji lakini pia anafanya mambo mengine mengi sana, muziki pia. Si ndio bwana?
Yeah.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Uko vizuri kabisa?
Yeah.
Sikumbuki interview yangu mimi na wewe ya kwanza tumefanya lini. Miaka mingi sana imepita. Nakumbuka tulikuja hapa tukapiga story nyingi sana and then miaka ikaendelea kukatika. Finally leo tumekutana tena. Do you remember ilikuwa lini?
Yeah. Actually, I don't. Ila nahisi kama 4 years back.
4 years back. Na hatujawahi kuonana toka kipindi hicho. Imagine.
Ah, yeah. Kazi zinatukutanisha.
Au yes, mambo vipi lakini uko poa?
Niko poa.
Maisha yanaendaje?
Fresh kabisa.
Hongera pia kwa sababu najua hii miaka imekuja na baraka.
Oh, yeah.
Kupatia mtoto.
So I didn't expect you. Okay.
Yeah.
Namshukuru Mungu.
Ana umri gani sasa hivi?
2.7.
Oh, miaka 2 na miezi 7.
2 na miezi 7.
Anaitwa nani? I mean, wa kike kiume?
Baby boy.
Ah, baby boy. Wow, hongera sana.
Thank you.
So sanaa inaendelea kama kawaida. Nilikuwa napita pia kwenye page yako ya Instagram pale kwenye bio naona umeandika cabin crew.
Yeah.
Ulikuwa unasomea ama ni something ambayo tayari umeshamaliza?
Professional, kitu ambacho nimekisomea mimi ni kuwa cabin crew.
Okay.
Lakini during hichi kipindi cha sanaa niliipa muda. Like niliipa muda sanaa, then soon watu wataniona niko kwenye kazi yangu professional.
Okay.
Yeah.
Maanake wewe ni wa kufanya kazi kwenye ndege.
Mi ni kufanya kazi kwenye ndege ndio.
Ndege, train wale wanaitwaje wale wa SGR?
Yeah.
The same pia.
Yeah, cabin crew kwenye treni, kwenye ndege, zote hizo nafanya.
Okay.
Even hata kwenye yachts naweza nikafanya.
Yeah. Okay. So watu wengi sasa hivi wanamfahamu kwa jina la Mwalimu Janet kupitia Baba Olivia, series ambayo inaruka YouTube, ina waigizaji kama Gabo na wengine wengi sana. And by the way, amekuwa akitrend pia. Watu wanapenda sana uigizaji wako kwa sababu mimi nakumbuka kabla sijakutafuta juzi, kuna mdogo wangu mmoja akanitumia akasema, unamjua huyu dada?
Ndio.
Huyu dada ana trend sana. Nikasema, huyu si Precious Mary jamani. I know this girl. Na kila siku tunaonana tu status WhatsApp.
Yeah, hatujawahi kuongea.
Umeelewa? Yeah.
Yeah.
So kaenda kuona kinachofanyika kwenye Baba Olivia ni balaa tupo. Tell me the story kwa mtu ambaye haangalia ama hajaangalia Baba Olivia. Unacheza uhusika gani mle na short story ikoje? Kuhusu, yani Baba Olivia yenyewe ni series inahusu nini?
Okay, Baba Olivia ni series ambayo inahusu single father, lakini pia ni series ambayo inamwelezea mtoto, yani mwanaume kuwa baba ambaye ni wa kujali mtoto peke yake, as I said, single father, but ina rule ambayo iko ni ngumu.
Okay.
Yani rule yake ambayo amecheza mule Gabo ni ngumu sana, kwamba amemlea mtoto kuanzia maybe miezi 4 mpaka mtoto anafika miaka 9, 10 bila kuwa na mama.
Okay.
Na mimi mule niliingia kama, unajua walimu wanakuwaga na uhamisho kutoka mjini nikapelekwa kijijini. That's where I met Gabo kama baba ambaye ni single father.
Gabo. Okay.
By then nilivyokuwa kule ikatokea nimempenda mtoto wake.
Okay.
So mtoto nikaanza kumtreat kama mwanangu, lakini ni mtoto pia wa kipekee ambaye nilijua kwamba yuko na single father, hajawahi kuwa na mama katika maisha yake, na nikawa pleased kumlea kama mtoto wangu.
Mama. Ukawa unampa upendo wa mama.
Yes, lakini hatukuwaonyesha audience kwamba inabidi niwe kama mama, but niliwaonyesha tu kwamba nina upendo wa dhati kwa ajili ya mtoto.
Okay.
So ule upendo una lead watu watamani kuniona mimi kuwa katika mahusiano na Baba Olivia, niwe mama.
Ambaye ndio Gabo sasa. Okay.
Yeah. So the story has rough and a good time, but kuna upande mwingine kuna matapeli kwenye story. Gabo ndo anakuwa ni mtu ambaye ana take hiyo part ya kutetea kijiji chake. Story yangu mimi binafsi ilikuwa niwe tu kama mwalimu na kudeal na Olivia pamoja na Baba Olivia.
Okay. Okay.
Yeah.
I say noma sana. Nimeangalia kwa sababu ziko episodes nyingi sana, lakini kwa nilichokiona nimeridhika kuona kwamba yes, kwa nini watu wanaipenda sana hii series. Inapata namba kubwa sana YouTube. Kama hujaitazama nenda katafute sasa hivi, andika tu Lost Love Baba Olivia. Nadhani utaona episodes nyingi sana na utamwona Mwalimu Janet pia. Madam.
Yeah. Like Baba Olivia ina episode almost mpaka sasa hivi ilipofika 16.
Ushai, eh? 16. Yeah.
But ukiandika tu Baba Olivia inakuja kupitia channel ya Henry Mwakajumba.
Okay.
Yeah.
Okay. Feeling ya kuwa mwalimu hata kama ni kwenye uigizaji, unafikiri ukileta kwenye reality unaweza?
I can't. I can't, and sometimes hata nikikutanaga na mashabiki wangu, unajua kuna muda sio kwamba muda wote utakuwa katika mazingira ya kuwa kimwalimu mwalimu.
Huwezi.
Okay, unakutana na shabiki, kuna mwingine anakuita a good place mwalimu.
Yeah.
Lakini kuna sehemu nakuwa labda ina meeting, alafu unakuta mtu, wewe si ni mwalimu Olivia. So kuna watu ambao hawajawahi kuona wanajikuta kumbe wewe ni mwalimu. They don't know me in such very well.
Yeah.
Ila binafsi I'd like to be called madam.
Madam.
Ishie madam.
Unajua kuna wasanii wengi wamepata majina kutokana na labda character fulani ilimpendeza sana. Ushaelewa? Wapo wengi sana, mfano wa watu wengi sana.
Yeah.
Wengine ni hawa akina nani, huyu akina Jennifer Kanumba, jina ambalo alitumia kule ndio hilo amekuwa nalo mpaka sasa hivi.
Amekuwa nalo, yeah.
Patrick pia, unaelewa eh? Wako wasanii wengi wa hivyo. So na wewe pia unaona hiyo ishaanza kuingia mashabiki zako kama unavyosema, akikuona mwalimu, mwalimu Janet.
Sema bwana, inategemea. Inategemea because the time ambao mimi nilikuwa naigiza kwenye Uhuru na Gharama Zake, I was a doctor.
Yeah.
Na mtu, yes, na watu nilikuwa nikutana nao wananiita Dr.
Kule ulikuwa daktari.
Grace.
By the way, Uhuru ilikuwa inaruka kupitia Azam.
Yeah, ilikuwa Azam 2.
Okay.
Walikuwa wananiita Dr. Grace, Dr. Grace. I feel like maybe tena nikipata kazi nyingine nikicheza that real point wataassume hivyo. Hata nikija kucheza polisi wataniita askari vile vile.
Yeah. Okay.
So I feel kwa hichi kipindi hiyo madam itatosha. Hiyo kuniita mwalimu kila sehemu.
Eh?
I don't want walimu wajisikie vibaya. Actually walimu ni role nzuri, ni watu ambao wanatengeneza jamii ya kesho.
Yeah.
Wanafundisha watu poa na watu wanafikia level fulani ambayo ya kujijenga kimaisha. Na walimu ni watu ambao wanatuokoa sana kwenye kutulea tusipinde, I mean tusivuruge kimaisha.
Yeah.
So by me saying I don't call mwalimu ni kwamba tu kuna mazingira ambayo mimi pia, for instance, maybe nimeingia kwenye ndege na ni cabin crew kaniita Mwalimu Janet.
Watu sasa mwalimu vipi ana mwalimu tena anatuhudumia kwenye ndege?
Huyu mwalimu wakati tuko kwenye ndege.
Okay. It makes sense.
So yeah. Yeah.
Okay. Lakini nafikiri hii yote inakuja maana yake nini? Message ni kwamba you are doing very well kwenye hizo character ambazo unapewa, unafanya vizuri sana. Na ndio maana watu zinakaa kichwani hawawezi kusahau. So kama ulivyoweza kuwabadilisha kutoka kuwa kwenye daktari ukawaleta kwenye mwalimu, the same way unaweza ukabadilisha pia kutoka kwenye mwalimu kuwapeleka kwenye character nyingine, askari, whatever.
Yeah. Uaskari or whatever, yeah.
Yeah. Ukichukua Uhuru na Baba Olivia, hebu niambie zimeleta impact gani career wise kwenye maisha yako?
Okay, naweza nikasema Uhuru na Gharama Zake, faida niliyoiona kwanza, Uhuru ilinipeleka shule.
Okay.
Ndio hii cabin crew mnayoiona. Kwa sababu okay fine, familia ilijichanga, lakini na mimi kwa namna nyingine niliweza kujipeleka shule.
Kujilipia ada na vitu vingine.
Yes, mambo mengine haya madogo madogo. Lakini pia kwenye upande wa hii Baba Olivia, I at least napata endorsements.
Yeah.
I meet good people, big people, and I'm so happy kwa sababu inanitoa kwenye space nilokuwa hapo nyuma, inanipeleka mbele.
Okay.
Yeah.
Okay. Na kama unavyosema, unajua nguvu ya mtandao imekuwa ni kubwa sana. Azam ni moja ya platform kubwa kama unavyosema, lakini pia umeona power ya YouTube ilivyo, eh. Watu sasa hivi wanakupatia hizo endorsement kwa sababu wamekuona pia kwenye Baba Olivia. You understand?
Yeah, it's true.
Yeah. Muziki vipi? Au ndo Baba Olivia imekumeza na madili pia? You're making a lot of money, eh?
Oh my God. Hapana, muziki inafanya.
Yeah.
Ndio maana nilikuwa najaribu kushtuka shtuka kidogo, naenda kwenye tukava. Kazi zipo ndani, ila still nahisi kama nilivyokuwa nakwambia before, nilikuwa nakwambia kwamba mimi napenda kufanya kazi nzuri afu iwe kubwa.
Yeah.
Yaani ifanyike kubwa. Ina maana kipindi hiki ambacho tunahangaika kwenye kupata hela hiki ni sio rahisi kutengeneza kazi kubwa. So Probably maybe nikipata investor naweza nikafanya better kwenye mziki.
Okay.
Kwa sababu nikisema kwamba cycle ya wasanii wenzangu, cycle ya maproducer, I already have them. Ila I don't want to do something ambayo iko very low.
Okay.
Japo kuna muda inahitaji uanze hata kwa kidogo. Nilishajaribu na nikaona that's not the place I fit.
Okay.
I need to fit somewhere, maybe Mary natoka, naenda ninafanya kazi kubwa, na shoot video kubwa, mziki unapromotiwa pakubwa. Mziki unaweza ukawa mzuri lakini no promotion. It makes me low tena. Then nanyanyuka, nasema okay, kwa sababu wewe mziki wangu haujaenda, basi labda nirudi kwenye cover nitanyanyua watu. Najikuta still kwamba ni kama nimevuruga. So nilipokuja kaa bench mwenyewe nikafikiria what should I do? Ninapoamua kufanya mziki niwe nimejipanga vizuri.
Okay.
Yaani nakuja hapa, I mean Chris, do me a favor.
Okay.
Peleka mbali.
Na kweli tunapeleka kitu kimenyoka, au sio bana?
Yeah, kitu kimenyooka, kitu kinaeleweka.
Yeah.
I don't wanna spend time kufanya kitu kibovu.
Nakumbuka, sijui kama nakumbuka vizuri, zamani mwaka sijui na nusu nilichekiki pia kuhusiana na mambo ya muziki. I don't remember vizuri uliandika nini, lakini nakumbuka ushanigusia hiyo kitu na nini.
Yeah.
But you have a talent. Unajua kisha kuwa mtu ambaye unaweza kuigiza, unafanya muziki, come on. Unachagua uende wapi mwenyewe sasa hivi. Tu ni kama unavyosema, you need good people ambao wanaweza kaja kuinvest kwenye talent yako, maisha yakaendelea na nini.
Yeah, sure.
So sasa hivi uigizaji ndio umekumeza kwa sana. Ukiachilia mbali kazi zingine ambazo unafanya, kwa kutumia talent yako uigizaji ndio unachukua nafasi kubwa zaidi, naweza nikasema.
Yeah, uigizaji umenimeza pia unanipenda.
Okay.
Yes, kwa sababu pia kuna kazi unaiforce wewe.
Okay.
Kama mimi naiforce mziki.
No, you're not forcing, man.
Ni kitu ambacho pia ninakipenda. Yaani okay, nakipenda sana mziki na ndio maana nina force sometimes, nawaza mambo mengi for it. Lakini movie automatically it calls you.
Yeah.
And navoenda pia sifanyi ujinga. I'm doing it very well. Na uzuri inapokuwa nakutana na watu nacheka na kila mtu. So hata ninapokosea they know how to treat me better na kunifundisha how to go right.
Yeah.
Kwa sababu mi movies sikusomea, it's just a talent and I thank God for it.
Yeah, of course. Baba Olivia, mmeshutia wapi na wapi? Maana naona kuna mazingira, I don't know, sijui kama ni sehemu moja ama ni wapi na wapi.
Tuko Moshi.
Moshi.
Moshi, yeah.
Okay.
And Moshi tulishoot sehemu ambazo ni kilima kinaonekana, kwenye mandhari ya shule za kule.
Yeah.
Tumeshoot zile local places zote. Tumeshoot kasoro mjini.
Okay.
Mjini hatukuingia, ila tulishoot hizi sehemu labda za walevi, tumeshoot sehemu za watu wanalima hizi nini hizi kahawa, sehemu uwanja mkubwa sana ambao mtu kuna, yani sana sana mambo ya kilimo, you see, na sehemu part kubwa sana ya kanisani, nyumbani kwangu, nyumbani kwa Baba Olivia na sehemu moja tu, anyway, I cannot remember.
Yeah. Okay. Yeah. Kwa sisi mimi nimeshaigiza, so naelewa ugumu haya yote. Maanake ni kwamba unaishi Dar, so ikitokea unakwenda kushoot ni kambi Moshi.
Yes.
Unaweza kupotea kwa muda gani? Yaani mnakaa kambi kwa kipindi gani?
Hata miezi 3.
Miezi 3.
But for me, Baba Olivia nakumbuka alinichukua kama mwezi.
Okay.
And like the last week ndo nikarudi. Kwa sababu the director was so fast. Nilipofika pale nikamwambia mimi naombeni mnishoot za kwangu, na maana za kwangu mimi peke yangu zilichukua almost wiki 3 na siku kadhaa.
Nice. Sio mchezo. So hapo hujazungumzia characters wengine.
Hapo ya bado characters wengine. Gabo pia ameshoot pa kubwa sana. I would say yule hata amekaa mwezi na.
Okay.
Lakini kwa mfano ingekuwa ni series ambayo ni endelevu, maana hii ni season 1.
Okay.
Ingetokea kuna season 2, na maana tungekaa kule hata miezi 3, 5.
Okay. So season 2 unafikiri haitakuwepo? Ama bado haijajulikana? Director ndo anajua.
Haijajulikana, director ndo anajua, na ni maombi ya mashabiki na investors watakaotokea, kwa sababu kule changamoto zipo, lazima tujue namna ya kuziweka zikae sawa.
Mashabiki zenu pia. Okay. Yeah.
Yeah, wasanii pia wawe well paid, unaona.
Okay.
So to my part I feel investor kiwepo na Director mwenyewe akiplease ifanyike kutokana na fans wenyewe watakavyoamua. But what I do pray ni kwamba hii kazi iingie kwenye TV.
Yeah. Kabisa ni production wise pia naona iko vizuri sana. Kwa hiyo nafikiri kama unavyosema, unajua mimi nilikuwa naangalia nikasema why it's a serious series iko hapa YouTube. Nikawa najiuliza kwa nini, nikafikiri maybe kuna channel somewhere inaruka huko huko inakuja tu baada ya kupanda, I mean YouTube inakuja kama extra.
Yeah. Yani the series iko very strict. Mimi kwa jinsi ninavyokumbuka tulivyokuwa tunaishoot, iko very strict. Shots hazina mambo mengi. Sio kama ile, for instance, kuna shot pale ambayo inaonyesha mimi na Baba Olivia tumekaa mezani. We are talking about mimi kusafiri.
Yeah.
By then anapigiwa simu na mwenyekiti kule kwenye banda lake linaungua. Ingekuwa ni movies za kawaida kawaida, that means ingekuwa ni movies za kawaida kawaida, that means ingetuonyesha tunavotoka, tunakimbia, tunaenda mpaka sijui tunafika pale ile sehemu ambayo kwenye kibanda cha Baba Olivia.
Yeah. Yeah.
But Henry alikuwa very strict on making this. Aliana amefanya in professional. Kapigiwa simu, kibanda kinaungua, shot imetuleta tuko pale. Simple and it's so soft. We are crying, tuna huzuni, nimefikisha na pale sio tumetoka tena tunatembea tunakimbia.
Yeah.
Sijui turudi nyumbani mtoto sijui imetuleta tuko nyumbani. Tunabembelezana na Baba Olivia.
Okay, unajua unachokiongea ni kitu ambacho kimekuwa kinalalamikiwa kwenye movie za zamani za nyuma nyuma sana za Bongo. Unaweza kushangaa mpaka sasa hivi wanafanya scene moja ambayo itakayotumia labda sekunde 30 ama dakika moja inarefushwa mpaka dakika 4.
Actually mpaka kuna watu mpaka sasa hivi. Yeah.
Yaani mtu tunamuona anatembea hapa dakika nzima anatembea tu njiani.
Alifikaje, alipata shida gani na nini?
Which zile ni hazina maana.
Zile hazina maana, we need to see the point. Yani wewe umepigiwa simu, nenda kaone, ndio we wanna see that point imekuwaje.
Yeah.
And that's how Henry alikuwa anafanya.
Okay. Okay. The love ambayo umemuonesha Baba Olivia kwenye this series. Like unajua kuna muda unaigiza alafu unaanza kuimagine kwenye maisha ya uhalisia like inakuwaje. Unafikiri kwenye maisha ya uhalisia kabisa ukitoka uigizaji, can you take care of a single father kama ilivyokuwa kwa Baba Olivia na mtoto wake vile na nini?
A single father, I don't know, maybe when I feel pity and I first love him.
Yeah.
Lakini ikitokea tu kwamba simpendi alafu nijikute naingia kwenye maisha yake, no.
Yeah.
Kwa sababu pale mimi nilimpenda Baba Olivia ndo nikaingia kwenye maisha yake. Okay, let's say either nimpende mtoto kwanza, then nika meet the father, and obvious kwa sababu nampenda mtoto lazima nimpende na baba.
Okay. Huwa na boga lake.
Huwa na boga lake. Then nitajikuta tu automatically nakuwa mama if God praises.
Okay. Yeah.
Sasa to my side siwezi fanya kama kwa mtu ambaye simpendi au maybe mtoto ambaye simpendi.
Okay.
Ikitokea nimempenda nitafanya.
Kuwa mama imekubadilisha nini kimawazo, mtazamo pia kwenye maisha yako? Sasa hapa nazungumzia kama Mary.
Kuwa mama kumenifundisha mambo mengi.
Yeah.
Yeah. Imenifundisha kuchangamka kidogo kwa sababu mwanzo nilikuwa ni ukipata hela unaispend unavyojisikia.
Okay.
Ule ujana ujana wote unaondoka.
Kaweka pembeni.
You are sweating from head to toe. Like not just hiyo sio kunifundisha, yani that's the reality mother anayopitia from the baby when the baby yuko mdogo. Kuna masuala ya kuna vitu huwezi kwenda kuvifanya kwa sababu una mtoto. I would say a baby anaku calm down.
Okay.
Yeah. Yani anakufanya unakuwa chill. Yani mama chill. Kwa sababu nakumbuka I was called Huba series.
Yeah.
Nimeitwa kabisa na cast. Alafu my mom, kikumbuka mtoto ana wiki 3.
Afu umeitwa ukacheze Huba.
Nimetoka kwenye nikacheze Uba.
Okay.
Alafu mwisho wa siku nikashindwa kwenda, na nilikuwa ni character ya doctor kwa sababu kipindi hicho nimetoka kufanya nini Uhuru.
Uhuru.
Kwa hiyo nikajikuta kwamba nashindwa kwenda kwenye kuwa, I mean nashindwa kwenda kwenye hiyo cast. Na hiyo cast ina maana mpaka leo ina roll.
Yani ipo mpaka leo. Ina maana I would be making a lot of money in that cast.
Kabisa.
But kwa sababu ya mtoto najikuta nabidi nitulie nyumbani.
Okay.
Changamoto zipo, but kitu kingine nachomshukuru Mungu ni kwamba mtoto amenifundisha kuwa na upendo uliopitiliza. Right now mi nikimwona mtoto mdogo analia hapo kaachwa peke yake, I'd feel niende nimchukue nimhug.
Okay.
Yaani na mapenzi sana na watoto wadogo. Na hata sio just kwa sababu ni mtoto mdogo, hata akiwa mkubwa najikuta na mapenzi naye.
Okay.
Yeah.
Una mlea mwenyewe ama usaidizi wa mzazi mwenzako pia upo? Maanake hizi ni cases nyingi sana ambazo zimekuwepo.
Anapobarikiwa, labda niseme hivyo.
Oh, okay.
Lakini most times nahangaika naye, na yeye akibarikiwa hivyo hivyo, na yeye atahangaika naye kwa chochote atakachokipata. Akiwa hana no, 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 yani siwezi kuforce. Kwa sababu mwisho wa siku yeye atakwambia mimi sina, na mimi ndo mama, na mimi ndo nayeona situation in anyhow, na marafiki, niko mwenyewe, nafanyaje, lakini nitapambana mwenyewe mtoto akae sawa.
So mko pamoja baada ya mtoto mli separate? Because that's the message naipata hapa kwamba kwa mazingira hayo ina maana kwamba sio mtu ambaye mko wote tena.
Amna. Tunawasiliana, tuko.
Okay, ni kama co-parenting mnafanya lakini sio mahusiano.
Mbona unadadizia? Why is that so?
Yes.
Tunawasiliana. We are there, like we are there together.
Okay. Okay. Do you think unaweza ukatamani kupata mtoto mwingine haraka haraka tena? No.
Ah, yeah. If nikiwa very well, like the father akiwa amejisimamia vizuri, kajazia, amejiweza, ameloaded.
Okay. Amejiweza.
Ah, I wanna make four.
Someone who is loaded. Wow.
Yeah.
Okay.
I wanna make four.
Unapenda watoto inaonekana.
Ndio maana nasema akiwa loaded, na maana vitaenda shule,
Yeah. Hauna stress ya kuhangaika sana.
yeah, you won't have stress. Lakini hivi kuzaa kwa kulialia, leo unalia, kesho unacheka. It's not okay.
Okay. Mapenzi na watoto yamekuja baada ama kabla hata?
Kuzaa.
Baada ya kuzaa ndio ukajikuta.
I used to love kids, lakini sijawahi kupata ile hali ya
Okay. Kupenda kama hivi.
kupenda kama hivi, like too much. Ila baada ya kuzaa I did.
Okay.
Ila siachi kula bata.
Nafikiri kwa mtu anayekufollow Instagram atakuwa anaona some post na nini, unapenda kula good time.
Yeah.
Hakuna asiyependa maisha mazuri, lakini kuna wale watu ambao wako addicted na kutoka hapa na pale viwanja na nini.
I love happiness. Kwenye viwanja hapana.
Okay.
Mimi am that girl ambaye napenda nione hela yangu hii hapa, nifanye matanuzi yangu, niende good places, ni travel a lot, ni learn about life.
Yeah.
Mimi ndo niko hivyo. And that's the part ambao nakwambia napenda kula bata.
Okay.
Bata yangu mimi, I'm not a drunkard.
Haunywi kabisa.
Sinywi.
Okay.
Na hata, okay, naweza nikasema I taste.
Okay. Unaonja.
Naonjaga. Sasa unakuwa na marafiki karibu wote wanalewa. And they ask you to drink. Kwa kuna kakinywaji kamoja, always just take a tip hivyo.
Okay.
So bata langu mimi ni hivyo. Kwenda good places, swimming, kuvibe na marafiki hivyo.
Yeah. Okay. Cabin Crew unafikiria kuja kuifanyia kama ndio mwanzo nimegusia kidogo, lakini do you think utakuja kuifanya serious kabisa baadaye?
Obvious, yeah. Yeah, na hata nikiingia mtashangaa tu nimepotea.
Kwenye uigizaji na kazi zingine.
Yes. Kwa sababu nitashindwa kuhandle vitu viwili vitatu kwa wakati mmoja.
Kwa sababu ita keep busy. Yeah.
Ila though nitakapokuwa napata nafasi mtanikuta kwenye music, kwa sababu obvious lazima niendelee na music.
Okay.
Music haina mambo mengi kama uigizaji. Uigizaji needs my time. Music needs my time, but ikiwa ni online itakuwa haina shida.
Okay. Umesomea hapa Tanzania?
Yeah.
Na ni kozi ya muda gani?
Miezi 6 tu.
Ah, miezi 6. Mtu mwingine anatamani kwenda kusoma, qualifications gani ambazo zinatakiwa? Na ajui pengine nini na nini kinatakiwa.
Wanaangalia urefu, wanaangalia your body and pia urembo, yeah.
Okay. Urembo pia.
Non tattoo, usiwe na tattoo kwenye mwili, no.
Okay. Utakiwa na tatu. Huna tatu kabisa wewe. Okay.
And kitu kingine nahisi your language.
Uweze kuzungumza lugha zote mbili kama sio tatu.
Yes.
Mbili mostly.
Yeah, hata ukiwa na sita it's okay, but at least una mama language alafu una English pia.
Okay. Okay. Hebu fanya kama unatukaribisha kwenye ndege leo.
Niacheni.
Mary, usije kama umesahau mafaili yamepotea.
Niacheni, sasa kweli naifanya kwenye interview.
Eh? Ndugu abiria, ndugu abiria, kuna mchungaji mmoja akawa anasema siku moja hapendi namna ambavyo hawa cabin crew wanakuwa wanatoa maelekezo. Oh, sijui ikitokea ndege mpata ajali, kuna life jacket, lala.
Hilo ni tatizo kwa watu wengi, wengi hawapendi, lakini inabidi waambiwe.
Ni kama mnatutisha.
Yeah, lakini lazima uambiwe. Alafu by the way, cabin crew mimi sikupi chai.
Okay.
Okay, nakupa chai lakini usinichukulie kama mhudumu.
Okay.
Mimi ni kama wanasemaje? Like mlinzi wako pale ndani.
Oh.
Kwa hiyo lazima nikupe tahadhari, lazima nikupe, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu hata ikitokea emergency yoyote.
Yeah.
Yeah. So napokuwa mule mimi mwenyewe na expect usaidizi wako utakapokuwa kuna shida ya ushirikiano.
Ushirikiano.
That's why lazima muambiwe.
Yeah.
I have my grandpa pia na yeye ananiambiaga, "Mary, hicho kitu ulichosomea basi yani ingekuwa tu hawasemi like kuongelea masuala ya jacket and all that scary parts ingekuwa sawa, lakini wakianza tu kuongelea hiyo, kwa sababu obvious watu wengi wanaogopa hiyo ndege ikidondoka hapa.
Kiko sawa.
When they start tukianza kuongelea hizo habari za jacket na nini, wanaassume hivyo hivi kweli ikidondoka na nini.
Yeah. Unaanza kuipicture ajali inatokea.
So that's it.
Yeah.
Lakini inabidi tu waelewe hivyo, unapopanda ndege sisi ni kama usalama ndani ya ndege.
Ni muhimu pia in case kama imetokea dharura basi ujue unajisaidiaje.
Yes, sio tu wewe unajisaidiaje, mimi mwenyewe ninajua namna ya kukusaidia, lakini lazima tukwambie unajisaidiaje ili mimi napokuja kukusaidia wewe na wewe umejisaidia.
Okay.
Kwa mfano mtu anakwambia usiinflate jacket ndani ya ndege, kwa sababu pale kwenye mlango wa dirisha hutotoka ukiwa umeinflate ndani ya ndege.
Wow, ukiwa umelivaa ile life jacket.
Unaweza ukalivaa lakini unavoruka kwenye maji, yes, ndo inflate ili atoke atoke, atawachelesha hao wengine kutoka.
Lakini kuipuliza uijaze. Okay. Sasa mwingine anataka ijaze kabisa ili ikitokea basi. Okay, so kumbe hiyo ndio reason kwamba kwenye mlango hatatosha.
Yeah, hatotosha.
Okay.
Wewe unataka kuniambia wewe pale kwenye kile kidirisha pale unapita.
Ule mlango wa kile cha emergency. I don't know, sijai kupima. Mimi natoka natosha pale. Mimi nene sana. So sijawahi kuona kwa sababu nimesafiri lakini mara zote tunapewa maelekezo ila sijawahi ku experience kuivaa ama nikiijaza inaonekanaje.
Ni mpaka itokee shida.
Yes, kwa hiyo nisingeweza kujua kama inatosha kupita ama haitoshi.
Hauwezi kutosha na utawachelewesha watu wengine pia.
Okay.
Kwa sababu wewe unaweza ukapita akaja bonge, yeye kasha inflate na anataka kupita pale, akikwama atawachelewesha wengine.
I see.
So that's it. Wasiogope, tuko pale kwa ajili yao.
Okay, so Mary, muziki, movie kama hivi tunasema unaendelea kufanya, cabin crew utakuja kuifanya baadaye. Naona kwenye page yako kuna mambo mengine pia unasafiri hapa na pale, ndio hizo endorsements ambazo unapata.
Yeah.
Umeona unaenda mikoa gani? Sio Nzega ulikuwa. Na moja ya video nimeona ulikuwa Nzega.
Nzela, Nzela.
Nzela, is it Nzela? Kuna sehemu inaitwa Nzela?
Yes. Yes.
Ni wapi huko?
Ko ni Mwanza.
Okay, lakini na Nzega pia ipo Mwanza, iko Mwanza.
Mwanza going Geita. Is it called Nzega or Nzela?
Nzega bwana.
Ni Nzega.
Wewe mtu wa Mwanza si Nzega?
Nzega, yeah, Nzega. Tabora, huko Tabora huko.
Nzega.
No, Nzega is Tabora.
Ah, Tabora. Mwanza kuna Nzela?
It's called Nzela. Yes.
Okay. Nzela ipo? Eh? Ah.
Nzela kwenda ni njia ya kama unaenda Geita huko unaingia ndani ndani.
Okay.
Actually ni kazi tu inanipeleka kule. Kuna watu wanatama wana vitu vyao like hotels.
Yeah.
Nilienda for just an hotel na kufanya baadhi ya clips. I feel like the hotel inaweza kabla mwisho wa mwaka huu haijaisha, hizo clips zitawekwa, zitazinduliwa.
Naweza ikazinduliwa. Okay. So ameshaandaa mazingira ya promotion kabisa ndio maana mkatumika.
Yeah.
Okay. Uko busy kiasi gani? Ni mtu wa kusafiri safiri sana. Yaani kwa wiki unaweza kukosekana dawa usionekane. Ama ndo inategemea?
Inategemea. But mi hata nikiwa nasafiri sometimes I don't mention, labda watu wangu wa karibu.
Okay.
Ilitokea tu kwa sababu mandhari kule, mi sijawahi kufika kijijini kiasi kile, ila ilitokea. But most times naenda sehemu na enjoy, nikimaliza labda nitarudi hivyo.
Yeah. Mikoa gani ushatembelea so far Tanzania? Mingapi?
Songea. Ah, okay, you want me to mention by numbers?
Yeah.
Naweza nikasema kama 6.
Sita hivi. Outside the country ushatoka?
Ah, huko bado.
Bado. Okay.
Huko bado.
Sawa. Unataka kumaliza na chochote? Unataka kuwapa watazamaji wako wa Baba Olivia anything, kuimba, waone side ya muziki? Do you want to do that next time?
Next time.
All right. Mimi naitwa Chris Favors. Thanks for your time, Mary.
You're welcome.
Nimeenjoy sana. It's been a minute tujakutana. Finally tumekutana leo hapa. I hope next time tutakutana tena, labda maybe nikiwa zangu kwenye ndege nitakutana na mhudumu Mary, you never know. Au kwenye another series, whatever. Vyote vile inaweza kuwa maisha yanakotupeleka, au sio bana?
Yeah, sure.
Kuna chochote cha kumalizia?
Okay, I want to say thank you kwa producer wangu Henry Mwakajumba. The work imeenda imekuwa poa and it's trending right now. Lakini pia I'd like kushukuru mashabiki zangu. Mapenzi yamekuwa too much mpaka naona anatiririka.
Hayo sio mapenzi, ni mahaba.
Mahaba yamekuwa too much. Na kupenda Mwalimu Janet zimekuwa nyingi sana. Hata mi nawapenda pia. I'd like to say this to all my fans.
Yeah.
And pia I want to say thank you to Gabo. Kazi yake tulifanya kwa, I mean, mi na Gabo tulifanya kwa ushirikiano mkubwa sana.
Okay.
I would say that. Na pia ninakaribisha more work, more endorsement kunitumia, like watu mkiwa mna biashara zenu mnaweza mkanitafuta mkanitumia. Instagram natumia PreciousMary_official. And kwenye upande wa TikTok natumia Mary TZ.
Okay.
As well kwenye YouTube natumia Mary TZ or Precious Mary. Ukinitafuta pale kwenye account utaniona.
That's right. Mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. See you guys next time.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.